Inawezekana kuna mambo mengi sana umeyapitia katika maisha yako. Moja kati ya kitu ambacho kila siku huwa unajiuliza ni juu ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Kuna rafiki yangu alishai kuniuliza kwamba hivi unafahamu dhana na ile ishu ambayo watu wengi wanasema ni ya ajabu kuwahusu watu mapacha. Sasa siku ya leo nikasema hapana, wacha tutizame kiundani zaidi wale watu wanaosema mapacha ni watu wa ajabu, mapacha wana dhana za kipekee kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Nikasema hapana, wacha tuchunguze kiundani zaidi, nikuletee somo jinsi ambavyo watoto mapacha wanapatikana. Kumekuwapo na stori nyingi sana ambazo zinazungumzwa katika mitaa, katika mashule, katika sehemu mbalimbali kwamba watu mapacha wapo na nguvu za kipekee ambazo binadamu wa kawaida hawapo nazo. Sasa hizo ni baadhi ya historia na hadithi ambazo tulikuwa tukisimuliwa enzi na enzi. Siku ya leo nikasema hapana, wacha nichukue fursa ya kuweza kukuletea somo jinsi gani ambavyo watoto mapacha wanapatikana. Inasemekana kwamba haijalishi kama mume ama mwenza wako ni pacha ama ametokea kwenye familia yenye historia ya mapacha, mwenye uwezo wa kusababisha watoto mapacha ni mwanamke pekee, ikiwa na maana mwanamke ambaye ni pacha ama ndugu zake wa kike kama vile dada na mama wana historia ya kuwa na mapacha ama wao ni mapacha, basi mwanamke huyo ana nafasi kubwa ya kupata watoto mapacha. Kwa mfano, mwanamke ambaye mke wa mjomba wake ana mapacha haimpi yeye nafasi ya kupata watoto mapacha kwa sababu hana uhusiano wa mke wa mjomba wake kibiolojia. Ila mwanamke ambaye dada yake ana mapacha inampa uwezekano mkubwa wa kupata mtoto ama watoto ambao ni mapacha kwa sababu wana uhusiano wa moja kwa moja kibiolojia. Hebu leo tujifunze hatua moja baada ya nyingine. Kwanza tufahamu mimba inatungwa vipi na kisha tufahamu jinsi gani mimba ya watoto mapacha inavyotungwa. Swali kubwa la kujiuliza ni kwamba mimba inatungwaje? Kipindi cha ovulation ndipo ambapo mwanamke anaweza kushika mimba. Ovulation ni kipindi ambacho yai kubwa ama yai lililo tayari kutoka kuelekea kwenye tumbo la uzazi kupitia mirija ya ovari. Yai hilo kwa bahati nzuri likikutana na mbegu ya kiume hurutubishwa katika kipindi cha masaa 24. Baada ya muda huo yai hupoteza uwezo wake. Iwapo yai litarutubishwa ndani ya muda huo na kisha kujikita katika mfumo wa uzazi, basi mimba itakuwa imetungwa. Iwapo yai halikurutubishwa hutolewa nje kama damu ya hedhi. Ndiyo maana damu za hedhi huwa zinapatikana kila mwezi katika mwili wa mwanamke. Sasa mpaka sasa utakuwa na hamu ya kufahamu jinsi gani ambavyo hawa watoto wanaowaita watoto wa kipekee, watoto wa ajabu wanapatikana, ni jinsi gani watoto mapacha wanatokea. Hapa tukumbuke kuwa kuna mapacha wa aina mbili, mapacha wanaofanana yani identical twin na mapacha wasiofanana yani fraternal twins. Mapacha wasiofanana hutokea pale mwanamke anapotoa mayai mawili kuelekea kwenye tumbo la uzazi. Hii ina maana ni mwanamke ama mwili wa mwanamke unaosababisha mayai mawili kuachiliwa kwa pamoja. Baada ya hapo mayai haya hukutana na mbegu za kiume ambapo hurutubishwa ndani ya muda maalum na kisha hujikita kwenye mfuko wa uzazi. Hivyo basi hata kama mwanaume angetoa mbegu milioni 1, lakini yai la mwanamke likitoka moja, basi mtoto atakayepatikana atakuwa ni mmoja pekee. Huo ni upande wa mapacha wasioweza kufanana, yani fraternal twins. Kwa upande wa mapacha wanaofanana, yani identical twins, hadithi ni tofauti kidogo. Baada ya yai kuweza kurutubishwa na mbegu ya kiume na kujikita kwenye mfuko wa uzazi, kwa sababu zisizofahamika kisayansi huamua kujigawa na kutengeneza watoto mapacha. Mapacha hawa kwa kawaida hufanana sana na huwa ni wa jinsia moja, tofauti na wale fraternal twins ambao huweza kuwa na jinsia mbili tofauti ama jinsia moja. Sasa kutokana na maelezo ambayo nimeweza kueleza, inaonyesha kwamba watoto mapacha ambao wao wanafanana ama wasiofanana husababishwa na mwanamke kwa sababu moja ama sababu nyingine, mwili wake huachilia mayai mawili ama hugawanya yai lake lililoweza kurutubishwa na kusababisha watoto Mapacha kuweza kutokea. Japokuwa kumekuwa na ubishano mkali ambapo watu wengine wamekuwa na maoni hususan kwa upande wa mapacha wanaofanana na kusema kwamba mbegu ya kiume huwa na nguvu zaidi na hivyo kugawanya yai hilo. Sina uhakika wa jambo hilo, ila kwa tafiti nyingi zilizoweza kufanywa nao hawa wanaoitwa wanasayansi zinasema mwanamke ndiye mwenye uwezo wa kusababisha mtoto ama watoto mapacha, yeye ama ndugu zake wa kike wanaohusiana kibiolojia. Sababu nyingine zinazoweza kuchangia watoto mapacha ni mwanamke anayetoka kwenye familia ambayo wanawake wana historia ya kupata mapacha. Sababu ya pili, mwanamke mwenye asili ya Kiafrika na Kimarekani. Sababu ya tatu, wanawake wanaobeba mimba wakiwa na umri mkubwa kuanzia miaka 35. Sababu ya nne, wanawake wanene na wale warefu. Lakini pia kitu kingine cha kufahamu ni kwamba hakuna virutubisho lishe vya kusaidia kupata mapacha, ila kuna virutubisho lishe kwa mtu mwenye tatizo la uzazi na ana muda mrefu bila kupata mtoto ama kupata ujauzito. Hiyo ni historia ya kipekee ambayo inawezekana ulikuwa ukijiuliza sana kwamba watoto mapacha wanapatikana vipi. Je, ni kweli yale mastori ambayo huwa yanazungumzwa kwamba palipo na watoto mapacha pana nguvu ya ziada ambayo binadamu wa kawaida ni ngumu sana kuweza kuwa nayo? Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi siku ya leo, ni kukaribishe kwa mikono miwili. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele hapo. Kesho tutakutana tena hapa hapa katika makala na historia za simulizi zingine nyingi zaidi ambazo kila siku tutakuwa tunakuletea. Karibu sana.